Kwanza ni goma ambalo linaishi kiukweli, imekuwa sehemu yoyote, hata kama ni mwakani, na uhakika nikienda sehemu kuperform watu wataruka tu. Yaani imekuwa ni hivyo, kuanzia beats, mashairi, dancing yake na kila kitu. Kwa hiyo kidogo imeweza kuniweka kwenye ramani miaka yote, hata nisiporekodi watu still bado wanajua Kibanda cha Simu ni nani, yalifanyika vipi. Ilikuwa ni mbinde kwa sababu kwanza kulikuwa hakuna mikwanja hiyo ambayo sasa hivi inapatikana. Kama miaka ile ingekuwa inapatikana mikwanja sasa hivi, basi leo hii ungekuwa unafanya kazi chini yangu, yaani mimi ningekuwa bosi wako, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunalipwa jiwe, jiwe na nusu, jiwe mbili, imezidi sana 250,000. Mimi maishani kwangu sikuweza kuthubutu kulipwa milioni 1 kwa show. Simu zilikuwa zinakuja na kiukweli niliweza kwenda nchi nzima kupitia Kibanda cha Simu. Nakumbuka wimbo wakati una hit nilikuwa na kesi mahakamani ambao ilikuwa ni kesi ya kupewa. Enzi hizo klabu Elkana zilikuwepo, nikapewa kesi ya kupiga sumu katika ile klabu. Sasa na kipindi kile wimbo ulikuwa na hit, kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha fiesta ambapo mimi nilikuwa natakiwa niwe kwenye fiesta zote. Kwa hiyo wakati tunasafiri miaka hiyo, kwa sababu ilikuwa hakuna, tulikuwa tupandishi ndege, ilikuwa ni Costa. Tulikuwa tunatakiwa kwenda kwenye fiesta, mfano fiesta tunafanya kesho, alafu leo hii safari inaanza, lakini leo hii mimi nilikuwa natakiwa kuhudhuria mahakamani kwa ajili ya kesi, nilikuwa ni nje kwa dhamana. Kwa hiyo nilikuwa kwanza nikaanzia mahakamani wakati wenzangu wako njiani wanaenda Mbeya. Nikatoka mahakamani kama kwenye saa 7, yaani unakuta unakaa mahakamani kuanzia asubuhi, ukiitwa saa 7 unaambiwa bwana, kesi yako imeahirishwa mpaka baada ya wiki 2. Kwa hiyo mimi kutoka pale kwa Ubungo kutafuta basi la kupanda nikakuta mabasi yameisha. Nikapanda lori mpaka Chalinze. Chalinze tena nikapanda lori lingine mpaka Iringa mjini, ikawa linaishia pale pale na nikakosa basi la kwenda Mbeya. Nikatafuta kigesti karibu na stendi nikalala. Saa 11 alfajiri nikapanda tena basi lingine mpaka Makambako. Makambako nikapanda basi natoka Njombe linaenda Mbeya. Nikafika design kama kwenye saa 6, 7 mchana, watu wanakaribia kwenda kwenye ma-PA na nini. Kwa jinsi nilivyounga ile safari, yani yale yalikuwa ni kati ya mengi ambayo hajawahi kunitoka. Yaani nakumbuka kabisa jinsi ambavyo nilihangaika kwa kutumia siku 2 kuweza kufika Mbeya kwa sababu ya kesi. Kwa hiyo ilikuwa na machungu yake hiyo ngoma, yalikuwa na mazuri yake ambayo ni mengi sana.
Pata picha mteja Salim